Naam, welcome back in the building. Tukiwa live kupitia East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Tukiwa na Deogratias Kitama.
Yes.
Mr. Fashion.
Mambo vipi mzee wa fashion?
Nakuaje?
Salama.
Salama.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Upo?
Au si wote wageni hapa leo?
Wewe mgeni.
Mama mwenye nyumba hayupo.
Wewe ndo mgeni.
Samu yuko wapi?
Mimi kaniachia nyumba.
Ah. Yaani wewe lakini ni kama vile umekodishwa nyumba. Yaani kuna mwenye nyumba ambaye ni Sam Misago, alafu amekuachia funguo.
Nimeachiwa. Kwamba bwana mimi nikiwa sipo wewe lala hapa.
Mambo vipi Tony?
Wewe ndo mgeni.
Salama.
Karibu sana.
Asante sana. Nishakaribia salama jamani.
Karibu sana mgeni.
Ah, tuko sawa, tuko sawa mabari hapa.
Majirani wote mwajionaje? Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Mko vizuri.
Nini kipi kipya?
Bwana we, unajua mwezi wa 9 ni mwezi muhimu sana hivi sasa kwenye kalenda za Tanzania.
Oh yeah. Mwezi wa mauzo tuna sell tu.
Ehe, kibiashara zaidi.
Yeah.
Bosi wetu Roy atakuwa anasikiliza hii. Na ni mwezi kwenye kalenda za mitindo duniani vile vile ni mwezi ambao muhimu sana kwa sababu ndio unaanzisha rasmi msimu wa mitindo.
Yes.
Na hapa Tanzania kuanzia mwaka jana nilikuwa hapa hapa Friday Night Live kama ambavyo siku hii ya leo, na nia hasa ikiwa ni katika kuboresha zaidi masuala ya mitindo hapa nchini Tanzania.
Hatari. Ndio. Hatari kabisa.
Yeah.
Watu
Sijui kama unafahamu Tony, lakini huu ni mwaka wangu wa 10 kwenye tasnia ya mitindo.
Ola. Yaani wewe ni professional
Yes.
bwana, congratulations.
kabisa ujue.
Well, thank you, thank you.
Yeah. Miaka 10 ni mingi.
Miaka 10 ni mingi.
Hatari sana.
Mimi sijawahi kuwa miaka 10 ya kitu, sijawahi kuwa nayo.
Really?
Naachaga katikati hapo.
Well, huu ni mwaka wangu wa 10 kwenye biashara ya show, biashara ya entertainment, showbiz.
Yes, yes.
Na moja ya vitu vikubwa ambavyo nimekuwa nikipata challenge kutoka kwa mashabiki wa Deogratias Kitama, mashabiki wa Nirvana vile vile, ni kwamba lazima kuwe na platform ambayo kama Deogratias Kitama kama mtangazaji wa Nirvana na kuwa naweka platform hii kwa ajili ya watu kwenye tasnia mbalimbali ya mitindo.
Ndio.
Nikizungumzia wana mitindo, nikizungumzia wabunifu wa mitindo, nikizungumzia ma stylist, lakini vile vile wapenzi tu wa mitindo.
Ma designer.
Na hivyo ndo ambavyo Tanzania Fashion Festival ilikuja, ambayo hili ni onyesho la mitindo, yani fashion show maalum kabisa kwa ajili ya majira ya joto, yani summer. Unajua summer ya kibongo bongo tena ndo miezi yetu
Okay.
Hatari sana hiyo.
hii. Lakini vile vile inafanyika nje kabisa na kuleta muziki pamoja na mitindo, na nia ikiwa ni kumgusa sio tu mtu ambaye anapenda mitindo Tony, lakini mtu vile ambaye anapenda muziki. Kwa kama wewe unapenda mitindo utakuja kwa Tanzania Fashion Festival.
Kwa mimi napenda sasa miziki, mtindo kidogo fresh.
Na hata watu wanaopenda
Yeah.
Msanii gani ambaye sasa wakubwa ambao watakuwepo kusupport ukiwa kama una launch leo na nini?
Hamisa Mobetto
Oh, hilo neno makofi tafadhali.
nambari uno, nambari uno.
Wewe ni nani usiwepo eh?
Hamisa, we Hamisa Hassan Mobeto.
ni mmoja kati ya marafiki zangu, lakini ambao nimefanya kazi kwa wakati mkubwa sana, mwingi sana. Hivi karibuni mtafahamu kwamba ameanza kuingia kwenye tasnia ya ubunifu vile vile pamoja na uimbaji vile vile. Kwa sisi kwetu ni combination nzuri kabisa kama mwanamuziki lakini kama mbunifu wa mitindo.
Ndio.
Na yeye ni mmoja wa watu ambao tunategemea kuwepo hapa. Mwaka jana Tanzania Fashion Festival iliweza kuzindua career, iliweza kuzindua tasnia ya ubunifu kutoka kwa mwigizaji Jacqueline Wolper. Kwa mara ya kwanza tukaona akionyesha vile vile.
Tulikuwepo kule wapi wanakumbuka ile last year pale.
Double Tree by Hilton Masaki. Yes.
Tulikuwepo pale.
Yeah. Na bila utafahamu kwamba mitupio ya kwenye show kama ile ni vitu kama hivi.
Muhimu. Ni kama hivi, vitu kama hivi summer time hii.
Okay. Mimi natamani kujua sasa.
Bukta. Yeah.
Tuna launch leo, si ndio?
Yes, yes.
Na theme ni nini haswa? Kwa sababu najua utakuwa na theme yake na vitu kama hivyo.
Yes. Theme ni summer, yani mavazi ya majira ya joto. Kutaka kuweza kusherehekea zaidi Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam joto tena, mvua ndo zinaisha ndo tunaingia kwenye joto zaidi. Kwa hiyo tunataka kufurahia summer time kwa Kitanzania hapa, kuonyesha kisama basi Tanzania wabunifu waje na mavazi yapi.
Summer time hii. Mimi nimeianza kabisa.
Lakini vile vile
Itambulishe sasa unavyotambulishaga vitu vyako vile.
Well, mabibi na mabwana, ningependa kuchukua fursa hii sasa kuwatambulisha kwenye Tanzania Fashion Festival ambayo ni fursa kwa wabunifu, ni fursa kwa wanamitindo, lakini pia ni fursa kwa wapenda mitindo wote na muziki nchini Tanzania tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu 2019 pale Double Tree by Hilton Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Fika, yani hakuna sababu ya wewe kuweza kuenjoy, kukosa kuenjoy kifashion fashion.
Yeah.
Basi hii hapa. Tanzania, Umeshawadia ti wana mitindo wa moto, wabunifu wa mitindo ya kisasa, muziki wa hadhi, vinywaji murua na wapenzi wote wa mitindo da kujumuika pamoja. Hii ni katika Tanzania Fashion Festival katika bustani za hoteli ya kimataifa ya DoubleTree by Hilton, Masaki, Dar es Salaam, kusherehekea mavazi ya msimu wa joto, yani summer. Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu tarehe 28 mwezi wa 9 2019 kuanzia saa 6 mchana mpaka 6 usiku kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Fashion Tanzania Fashion Festival 2019 inaletwa kwako na Atsoko, DoubleTree by Hilton, Z Sound, Hugo Domingo, iStudios Media Production na East Africa TV, East Africa Radio.
Yes, we're back in the building.
Yes.
Na huyo ndo Deo alikuwa anakuelewesha exactly kitu gani ambacho unabidi ujue kuhusiana na fashion.
Chi. Eh. Na hatari.
Milango Tony inafunguliwa saa 6 mchana. Ni ya kwanza, tunataka kwanza watu waje mapema.
Yes.
Mm.
Unajua Dar es Salaam, samahani kwa nimekatisha pale kidogo awali. Dar es Salaam watu wanapenda wengi wametegemea kwa shughuli zingi kuchelewa.
Naam, naam. Kuchelewa.
Sisi tunaanza kwa muda.
Yes.
Saa 6 tunafungua milango.
Yes.
Saa 7, saa 8, saa 9 show ya kwanza inaanza tayari. Ishafika saa 6 zetu tunafunga naenda kwenye after party.
Okay, una miaka 10 sasa hivi kwenye industry na una miaka 10 ya mitindo na hii ni tamasha wewe umeweza kujiandaa mwenyewe.
Mm.
Tuzungumzie swala la Miss Tanzania, ni mara ya pili.
Kwa ushirikiano na East Africa TV, East Africa Radio, yes, yeah, mara pili, yeah.
Mara ya pili unafanya Miss Tanzania.
Yeah.
Vipi kuhusiana na hilo pia?
Wow, Tony, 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 Tony.
Yes, Deo.
Wewe unanifahamu vizuri, umefahamu kabisa kwamba Miss Tanzania imekuwa ni moja ya ndoto zangu kwa sehemu yake, na hii ikiwa ni kwa sababu Miss Tanzania imekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye historia ya urembo hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Ndio.
Nimekuwa nikiangalia watu kama kina Basila Mwanukuzi, watu kama kina Hoistemu, Angela Damas, Happiness Milen Magese na wengine mpaka kina Wema Sepetu pia
Mm.
Yes.
Mm.
ambao kwa kweli wametengeneza majina makubwa, kina Faraja Kotta Nyalandu rafiki yangu.
Kwa hiyo tutarajie mwakani pia
Nancy Sumari.
Lakini mwakani pia ndio tutaendelea kuwa kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo kwa kweli vinanijenga sana.
utaendelea.
Nimefurahi sana kuwa sehemu ya jukwaa hili.
Na una experience nini kuandaa tamasha kama hili exactly? Mimi natamani pia kujua.
Mm.
Hii inanijenga sio tu kama mtangazaji na kama mtayarishaji, lakini kama mfanyabiashara wa masuala ya mitindo.
Mm.
Na unajua Tony, mitindo ni biashara.
Yes.
Mitindo inafanya watu waishi kwenye nyumba nzuri, wafanya watu waendesha magari mazuri, maisha yanabadilika kutokana na mitindo.
Yeah. Kwa sababu tunakuwa kama tunamalizia hivi, mimi natamani kujua kitu kimoja.
Kwa hiyo
Hamisa anakuja kuperform au anakuja kuvaa vazi la joto joto, sama
Hela summer time ile kidogo. Mm.
Hamisa anakuja kama mbunifu wa
kutembea?
Ah.
mitindo.
Sio kama modo.
Kwa hiyo sio kama mwanamitindo. Tunafahamu kwamba Hamisa alikuwa mwanamitindo awali.
Mm.
Sijui labda kama ataweza kufanya mwanamitindo vile vile pale.
Mm.
Utabidi uje sio tarehe 28 mwezi wa 9 pale Double Tree tuone kama unaweza
Yeah.
Wolper, Wolper.
Wopa naye anakuwepo vile vile kama mbunifu wa mitindo.
Au mwaka wa yupo. Ah.
Hamisa ni mwanamitindo, ni mbunifu, lakini ni mwanamuziki vile vile.
Mdada gani mwingine? Taja hawa dada tuweze kuja.
Wapo wengi sana.
Na
Nasrin Karim, Miss Tanzania mwaka 2008
Okay. Pia
mimi natamani
atakuwepo pia.
kuna watu nje ya nchi.
Nandy atakuwepo.
oh.
Kuna watu nje ya nchi labda.
Kuna kijana mmoja anaitwa Waiz. Waiz hivi sasa yupo Nigeria.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeye anafanya vizuri sana kutokea Nigeria hivi sasa.
Sawa.
Asili yake ni Zanzibar, lakini anafanya kazi yake Nigeria hivi sasa, atakuwepo na yeye.
Mm.
Basi tutakuwepo.
Tuna watu, Tony, kuna watu mpaka kutokea mikoa mbalimbali kama vile Morogoro.
Oh yeah.
Eh bwana, hili jambo sio
Nafurahi.
Oh, wa
kumbe hili jambo sio dogo hili.
Yeah.
Kinondoni pia mtakuja mje.
Eh, takuwepo. Mimi lazima nije niangalie Mimi uzuri kama last year mimi watu wanafanya ambao mimi nimekaa na kunywa bia.
Karibu sana, karibu sana.
Ndio uzuri wa
Umetisha sana.
Tunachoma nyama, tunakunywa bia.
pale. Mm.
Models wakiwa kwenye mavazi ya
Hatari.
Models kwenye mavazi ya
joto.
Mm.
kuvutia. Umeona kama wale ambao wanakuja pale wanavutia, unajua?
Yeah. Nimeona hatari sana.
Kama mwanamke basi amekaa vizuri, kama mwanaume basi amekaa vizuri.
Mi
Napendeza kabisa.
Shukran sana.
Thank you so much.
nilichukua namba mbili tatu, wala
Tunafurahi sana. Oh, inabidi
Thank you so much, Tony.
sikatai mwaka huu.
tuliangalie kwa mara ya mwisho tena ili wewe usiseme hatukukwambia. Deo, bye bye.
Eh.
Thank you so much.
Welcome once again ndani ya Friday Night Live nikiwa kama baba mwenye nyumba leo.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kuja.
Ndugu mpangaji. Fashion.